Bwana asifiwe. The power of the tongue, nguvu ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, na tunaenda kusoma. The Bible says that ako, yani ulimi, the tongue has incredible power, yani nguvu za ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna mahali Biblia inasema kwamba ulimi ni wembe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kuna mahali nasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ulimi ni gani? Ndio hii inaongea hapa. Nisingekuwa na ulimi, singekuwa ninaongea. Bwana Yesu asifiwe. And that's why this morning tunaenda kuangalia the power of the tongue, nguvu ya ulimi. The power of the tongue, nguvu ya ulimi. The tongue has incredible power whereby we use it to bring blessings, life, all curses and death. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba wale wa nyuma wafunguliwe ile fan. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ya nyuma peke yake. Weka tu mwisho. Haleluya. Let me repeat. The tongue has incredible power where we use it to bring blessings. We can use it to bring life in our lifetime. We can use it to curse. We can also use it to bring death amongst ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It corrupts the whole body if not well guided. Huu ulimi ambao tuko nao, Bwana Yesu asifiwe, tusipouchunga mzuri, tunaweza nena laana na itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tamka baraka na itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza nena kifo na inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaweza ua, we can kill with this time. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza fanya nini tena? Hmm? Tunaweza leta laana na kifo. Halafu inasema it corrupts the whole body if not well guided. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiungo kidogo, lakini ndicho kitafanya maisha yako yakawe bure if not well guided. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi kiungo kidogo itafanya maisha yako yawe bure katika dunia hii, na hata itafanya maisha yako usiweze kufika pale mbinguni. Ni ulimi, kiungo kidogo, lakini ni hatari sana. Unapotamka neno moja tu linaweza kosanisha watu wote kanisa hii, linaweza kosanisha jamii yako yote, ama linaweza kosanisha hata dunia yote. Ni wembe. Biblia inasema ni wembe. Is a razor blade. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi kiungo kidogo. Kwa hivyo siku ya leo tutakapofika mwisho, tutajua ama tutafunzwa na Roho Mtakatifu jinsi ya kuguard ama kuchunga ulimi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachoongea hapa nimesema ni ulimi. Bwana asifiwe. Kama nisingekuwa nao basi nisingeongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaenda kuangalia tuone ulimi una corrupt aje maisha ya mtu, unaharibu namna gani maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu huwa tunatamka maneno bila kupima. Bwana asifiwe. Tunayatamka tu. Siku ingine pale kazini, nilikuwa naambia watu nyinyi, chochote ambacho mtatamka kitatendeka. Si maneno yangu, ni Biblia inasema. Na hii yote inatoka kwa mdomo, ulimi. Bwana asifiwe. Nikawaambia kama unatarajia maisha yawe mazuri mbele, sema mbele ni kuzuri, mbele ni kuzuri, and it will be. Whenever you speak positive, it will exactly come to pass. When you speak negative, it will exactly come to do what? It will come to pass. So ni vizuri utumie ulimi kwa wakati Unaotarajika kunena baraka, wakati unaotarajika kama haturuhusiwi kunena lahana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea mbele na tutapata kwamba tunaweza tumia the same same tongue ama ulimi, Bwana Yesu asifiwe, ili tukaweze kufanya namna gani? Tukaweze kuharibu kazi za ibilisi. Tumepewa hayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So use your tongue well that you may not sin. Hiyo ndio ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Tumia ulimi wako mzuri ndio usije ukafanya dhambi, kwa sababu ni kupitia kwa ulimi ambapo tunafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea mtu anakukanyaga, ulimi unamwambia umbwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Umekosea kwa sababu Mungu hakuumba umbwa, aliumba mwanadamu. Umbwa ni mnyama. Hakuna mwanadamu Mungu alisema huyu ataitwa umbwa, huyu ataitwa snake. Hakuna. Sisi ni wanadamu, wana Adamu, tumetoka kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba sisi ni mfano wa Mungu. Kwani nani umeona hapa anafanana umbwa? Unapoita mtu umbwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nena mazuri na mazuri yatatendeka maisha yako. Watoto ambao mnasoma, sema nitapita mtihani, and at the end of the day utapita. Usiseme oh, mambo ni magumu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huwa tunasahau. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema vile mambo yako magumu, sioni nikitoboa. Bwana asifiwe. Na unajua shetani ni nani na Biblia inasema namna gani? Is the accuser of all brethren. Bwana Yesu asifiwe. Anapolisikia ile neno tu hivi, analibeba, analipeleka mbele za Bwana. Anamwambia huyu ndio nataka kumbariki. Amesema mbele ni kubaya. Atoboi. Mbona unataka umbariki na atoboi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo ulimi lazima tuuchunge. Na Biblia inasema you can't guard the tongue by yourself. Lazima umuhusishe nani? Mungu aliye juu mbinguni. Bwana asifiwe. Naomba tuende katika kitabu kile cha Yakobo. Huu ni utangulizi tu. Yakobo, ama before tuende Yakobo, kwa sababu nataka nimalize utangulizi, tuende kitabu cha Mithali ama Methali, kitabu cha Methali. Methali ni Proverbs. Hiyo ni Proverbs. Hiyo mnaijua tu, acha tuiseme 21, yaani 18 21. 18 21. Methali 18 21. Tumefika pale Proverbs 18 verse 21. Proverbs 18 verse 21. Proverbs 18 verse 21. Biblia inasema hivi kwa Kiswahili, kwa Kiingereza nisome kwa Kiswahili tu. Inasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia namna gani? Mauti na uzima viko wapi?
Kinywani.
Vinywani mwao ama katika ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matendo yao, matunda yao, watakula matunda yao. Whether you speak negative, basi hivyo ndio utakula matendo yake. Ukinena laana, basi na itakupata. Ukinena baraka, na pale mbele mtapatana na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mauti na uzima, yaani umepewa vitu viwili, si ng'ombe imepewa hapa, ni wanadamu. Tumeambiwa kwamba mauti na uzima viko wapi? Katika uwezo. Na Biblia imesisitiza, imesema katika uwezo. Kwa hivyo ulimi uko na uwezo wa kuzuia hayo mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi uko na uwezo wa kunena baraka. Ulimi uko na uwezo wa kutupeleka mahali Mungu anataka, maana ni uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Chagueni leo kama ni mauti ama ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Chagueni leo kama ni mauti ama na uzima. Na unapochagua lazima uangalie nini? Ulimi. Ulimi kiungo kidogo but hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie.
Tena ni utangulizi tu. Mathayo 12. Ni utangulizi tu, alafu tunaanza Mathayo 12 mstari wa 36 mpaka 37. Matthew 12 36 to 37. Matthew 12 36 to 37. Matthew 12 36 to 37. Tumefika pale, nitasoma kwa Kiswahili, nitasoma. Lakini nawaambia, huyu ni Yesu anasema, lakini nawaambia katika siku ya hukumu watu watatoa hesabu kuhusu kila neno lisilo maana walilolinena. Utahukumiwa na kila neno lisilo na maana ambalo ulilinena wakati ulikuwa unaishi. Mpaka sasa umenena maneno gani yasiyo na maana mbele za Mungu kwa kutumia ulimi? Je, la muhimu ulitubu ama bado imeandikwa kama dhambi? Kwa sababu kwa Mungu unapotubu anayasahau. Bwana Yesu asifiwe. 37 inasema, kwa maana kwa maneno yako utahesabiwa haki. Whatever that you've spoken in this world, utahesabiwa nini? Haki. Iwe ni mabaya ama ni mazuri, na kwa maneno yako utahukumiwa. Kitu ya kwanza utakapofika katika kiti cha enzi ama mbele ya Mungu, utahesabiwa haki kwanza kwa maneno ambayo umenena, na hayo maneno ndiyo yatakuhukumu bado. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza utahesabiwa haki. Wewe ulinena hivi na hivi, wewe ukaita mtu umbwa, wewe ukasema hivi na hivi, wewe ukasema fulani na afe na akafa. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema mtu na afe na akafa, Bwana Yesu asifiwe, hata hakuna chochote alikutendea. Bwana Yesu asifiwe. Utahesabiwa haki mbele za Bwana. Na baada ya kuhesabiwa haki kwa sababu ya ulimi wako ama mdomo wako, basi na utahukumiwa. Baada utahukumiwa, sasa kama ilikuwa ni maneno ya mauti ama mabaya, basi utaelekea pale kuzimu ama jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama yalikuwa ni maneno mazuri ya kufurahisha Mungu, basi na atakufungulia mlango na kuambia ingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka njia ni mbili tunapoendelea kuishi katika dunia hii. Njia ni mbili, mambo ni mawili, mbingu ama kuzimu, hakuna lingine. Bwana Yesu asifiwe. Chunga ulimi wako usije ukajipata mahali pabaya. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Now we start. The tongue is a fire and a poison. Poison. That's what the Bible says. Number one, the tongue is a fire and a poison. We can read this from the book of James 3, 5 to 10. Yakobo 3 mstari wa 5 mpaka wa 10. Nirudie. Yakobo 3 mstari wa 5 mpaka wa 10. Yakobo 3, Yakobo ni James 3 verse 5 to 10. Nimerudia hivyo mara mbili ndio sisi wote tukaweze kufika. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema hivi. Mstari wa 5. Vivyo hivyo ulimi ni kiungo kidogo sana katika mwili. Na tena hiki kiungo, labda niachie hapo kidogo. Biblia inasema vivyo hivyo ulimi ni kiungo kidogo katika mwili, na hichi kiungo huwa hakionekani. Mara mingi vitu ambazo havionekani ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kiungo hakionekani, kitaonekana tu wakati unaongea ama unacheka. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikiongea hivi huenda msikione, lakini ni hatari sana katika viungo vya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha tuendelee kusoma mstari wa katika mwili. Lakini hujivuna majivuno makuu.
Kwa hivyo tena ulimi unajivuna. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe majivuno yanatoka katika ulimi. Bwana asifiwe. Unaenda mbele za watu unajivuna, unasema mambo mazuri na pengine hauna, unasema vile wewe ni mkubwa na wewe si mkubwa. Maringo, majivuno, kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Eti watu wakuogope. Bwana asifiwe. Haleluya. Unafanya dhambi kwa kuogopwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajivuna mbele za Bwana. Ukifika kanisani unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hakuna wa kufanana na huku ulikuwa umefanya nini? Umejivuna, unasema mimi ni mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo Biblia inasema hapa. Hebu tuendelee mstari wa 6. Na bado huo mstari wa 5. Fikirini jinsi moto mdogo unavyoweza kuteketeza msitu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wote tunajua kiberiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi wote tunajua kiberiti. Kamoja tu hivi. Kwa ile kinini kale ka packet kuna kuanga na vijiti mingi sana. Lakini only one nitaenda nao katika msitu na nitawasha moto na msitu utachomeka wote. Hivyo ndivyo ilivyo ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ulivyo ulimi. Bwana asifiwe. Unayaanza masimango hapa, alafu yanaenea kila mahali. Bwana asifiwe. Na aliyelianza ni wewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inaenea kila mahali. Na unajua habari mbaya inasambaa haraka na upesi, ni kama umeme. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni kama ile ndege ya ile jet fighter ya KDF ya wanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukikimbia eti uione au uione, unasikia tu sauti iko mbele ya sauti. Bwana Yesu asifiwe. Sauti iko nyuma. Hivyo ndivyo ulimi na maneno mabaya yanavyoenea. Unapolianzisha lisilo lizuri ama nzuri mbele za Bwana, linatembea likienda. Bwana Yesu asifiwe. Guard your tongue in the name of Jesus. Number 6, verse 6. Ulimi pia ni moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tutie maanani sana hapa. Hichi ndicho kiungo kiko katika mwili wa mwanadamu kitafanya wengi kuingia pale kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiungo ambacho kiko ndani ya mwanadamu, kati ya viungo mingi ambazo itafanya mwanadamu aingie kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia vile Biblia inasema. Inasema kwamba ulimi pia ni moto, ndio ulimwengu wa uovu kati ya viungo vya mwili. Yaani ni kiungo ovu usipokichunga. Bwana Yesu, ulimwengu wa uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hii ulimi, tunatumia ulimi kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Unadanganya wazi na unajua unadanganya, na unachomoa jicho, unaangalia mtu kwa uso kabisa, na unajua unadanganya. Hakuna kublink, inaitwa namna gani kwa Kiswahili?
Kubonyeza.
Kwa Kiswahili kublink inaitwa komogia Kikisii. Yaani hiyo kublink, hamjui? Bila kufunga jicho, nitumie hiyo. Na unadanganya na umeokoka. Alafu unajua unapookoka unajua Roho Mtakatifu hatoki, ako ndani yako. Unasikia Roho Mtakatifu anakuambia, hey, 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 unadanganya, hey, hey, unadanganya. Shetani anakuambia endelea mwanangu. Roho Mtakatifu anakuambia tafadhali, unadanganya, sio njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo sauti unaikataa. Let me tell you, kila wakati mwanadamu anafanya dhambi, lazima kuwe na sauti mbili. Lazima sauti ya Mungu ipo, inakuwa sana sana watu ambao mmeokoka, inakuambia no, don't, usifanye. A very soft voice. Roho Mtakatifu anaongea ama Mungu anaongea, very soft voice.
Tafadhali mwanangu, don't do it. Usifanye, usifanye. Na shetani anakuambia fanya, fanya, mpaka unaweza shtuka. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu anaongea kwa sauti, lakini Mungu anapoongea kwa sauti, sauti yake iko na amani ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya shetani inakuja na uoga. Bwana asifiwe. Mungu hakuachi ufanye dhambi tu, lazima anakuonya, anakuambia usidanganye. Watoto mmesikia? Usidanganye. Utapewa ulimi wa kudanganya. Tumepewa ulimi huu tukaweze kunena mazuri kwa wenzetu, tukaweze kumwabudu Mungu na hii ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona inasema ulimi pia ni moto, ndio ulimwengu wa uovu kati ya viungo vya mwili, yaani ulimwengu wa uovu. Mimi hakuna kiungo kingine nimesikia katika hii Biblia, labda mnisaidie, ambayo kimeitwa hivi, yaani ulimwengu wa uovu. Mimi niulize hivi, wanadamu, tangu umeamka asubuhi, kati ya maneno yote umeyaongea, umemkosea Mungu kwa maneno mangapi? Siku haijafika katikati ama ndio imefika? Umeongea maneno mangapi tangu asubuhi?
Mengi.
Hata si kwa mwanadamu, hata kwa Mungu mwenyewe. Umeongea, umeamka asubuhi ukiwa salama, kwa sababu ulikuwa unatarajia Mungu afanye kitu fulani, ukasema sita kushukuru Mungu. Ukaamuka hivyo kama ndege. Sitaki kutumia ndege. Ndege huwa anamuomba Mungu wake. Kama mjui ndege, muamuke asubuhi uangalie kwa mti, na ukiona kiota kwa mti, acha ukiharibu. Soma kutoka kwa kiota kile. Kama nyinyi mko na miti karibu kwenu hivyo, acha uone vile anaishi. Asubuhi sana, asubuhi sana, ndege wengi anatoka kwa kiota, anakaa hapa kando, anamshukuru Mungu wake, ndiye anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tumesomewa hapa, ulimwengu na kila kitu kiliomo ni mali ya Mungu. Hata yule ndege anamshukuru muumba wake, na ndege akifa, wanadamu, hakuna mahali anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Akifa hakuna mahali anaenda. Wewe kwa sababu Mungu hajafanya kila alikuwa anataka kufanya, ukaamuka tu kamwambia sikushukuru, mbona hujanitendea? Ulimi, ulimi, ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa sababu ya nini? Ya ulimi. Asubuhi tumesomewa hapa, tukaambiwa about Thanksgiving ambayo tutafanya next week. Ha? Na tukaulizwa swali mzuri, why? Wakati mwingine maisha yataenda mzuri, utapata kile Mungu anataka, but why do you give thanksgiving? The Bible says, in everything give thanks. Did the Bible says in certain situations usimshukuru Mungu? Hapana. In everything give thanks. The same Bible says it is good to give thanks. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akasema hata kama sijatendewa, hii uhai ninaishi ni wa kwangu? Hapana. Wengi wamelala na wakafa. Wewe umefika miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 50, miaka 70, miaka 80, miaka 90. Kwani unafikiria wewe Mungu anakupenda peke yake kuliko wale wamekufa? Mungu anapenda kila mtu, kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuchunge ulimi, tutumie ndimi zetu kwa kumwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mnasikia lakini mnasikia vile Biblia imesema kati ya viungo vya mwili, ulimi huutia mwili wote wa mtu unajisi na kuuwasha moto mfumo mzima wa maisha yake, nao wenyewe huchomwa moto wa jehanamu. Nilimwambia ulimi ndio unapeleka mtu jehanamu mara mingi, mara mingi. Ukitaka kuua mtu unatafuta mtu auwe mtu, unamwambia nataka uoe fulani. Nini kimeongea? Kinywa chako, ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanena kwa kinywa chako, unasema nataka fulani auawe. Pesa ngapi mnataka? Pesa fulani. Unaua mwanadamu. Ulimi umekupeleka wapi? Kuzimu. Umekupeleka jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tulinde ulimi. Ndimi zetu ni za maana, ndio maana inaitwa kiungo kiovu. If only we cannot guard it, and we can't guard it, kumhusisha nani? Mwenyezi Mungu. Mstari wa 7, tulikuwa tuende mpaka mstari wa 10. Kwa maana kila aina ya wanyama, ndege, wanyama watambaao na viumbe vya baharini vinafugika na vimefugwa na binadamu. Sikiza hayo. Lakini hakuna mtu awezaye kuufuga ulimi. You cannot guard it by yourself. That is why nimesema utamuhusisha nani? Mungu. Huwezi kuufuga ulimi. Biblia inasema unaweza fuga wanyama wote, lakini kufuga ulimi si rahisi, ila tu kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Ndio maana hapo tumesema number 1, the tongue is a fire and a poison. Umejaa sumu na mauti. Hii ni sumu iko kwa ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Sumu hatari. Maneno ya watu yamefanya wengi wamekufa. Maneno tu. Ulimi unaponena, unanena kitu kiovu. Bwana Yesu asifiwe. Na umepata kupeleka watu pale kuzimu wengi na wengi na wengi na wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu huyanena maneno ambayo yako katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine kama wewe unamuogopa Mungu na unampenda Mungu wako, yale maneno yanayotoka katika moyo wako ni maneno mazuri, maneno ya kumpendeza Mungu, maneno ya kuunganisha wanadamu, maneno ambayo yanamfurahisha Mungu kila wakati, mpaka watu wanasema ndio, huyu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Umemhusisha Mungu kufuga ulimi wako. But if you think you can do it by yourself, umejidanganya, kwa sababu Biblia imesema mstari wa 9, kwa ulimi tunamuhimidi Bwana. Siku ya leo tumemuhimidi Bwana sana kwa kuimba, kwa kusoma neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Biblia inamaanisha, yaani Baba yetu. Na kwa huu ulimi twawalaani watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Unamlaani tu mtu wasiwasi. Unajiona kama kwamba wewe ni kiumbe kizuri kuliko yule mwingine. Ndio maana hapo tu Biblia inasema ulimi unajivuna, una malingo, uko na kiburi, unasimanga, unanyanyasa, unakecheli. Bwana Yesu asifiwe. Unasengenya. Haya yote inatoka kwa ulimi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tuendelee kusoma. Mstari wa 10. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haistahili kuwa hivyo. Yakobo amemalizia hapo akisema, ndugu zangu, Haistahili kuwa namna gani?
Hivyo.
Kuwa hivyo. Kama ni kumwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Unapofika katika kituo ama kikao cha watu ambao hawamjui Mungu na wewe unaingia ndani, ule mjadala walikuwa nao mwovu unawasindikiza wakienda. Nani mpumbavu hapa? Umeenda kwa kikao cha watu ambao hawamjui Mungu, wewe unamjua Mungu. Unapata wanaongea maneno ambayo hayapendezi, unasema twende nalo. Bwana Yesu asifiwe. Nani mpumbavu? Ni wewe, kwa sababu wewe unamjua Mungu. Ndio maana umeokoka, uwakosoe. Waambie ndugu zangu, haistahili kuwa hivi. Yesu ni Bwana. Anza kuwahubiria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukienda hivyo hivyo mpaka mwisho, alafu baadaye unasema Yesu ni Bwana, wanaangalia wanasema namna gani? Yesu gani huyu? Yesu nani huyu anamwabudu? Bwana Yesu asifiwe. Anamwabudu Yesu wa aina gani? Ndio maana watu wakikuangalia umeokoka hawawezi okoka. Wanasema kama hii ndio wokovu. Hakuna mtu amewahi sikia hilo neno. Kama hii ndio wokovu basi na ikae. Ezekiel, ni Ezekiel ama Nehemia? Nani yule aliambiwa usipomwambia hiyo dhambi itakuwa juu yako? Ezekiel, sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Na sasa dhambi yao inaweza kuwa juu yako. Inatakikana watu wakikuona kuongea tu kwa dakika 2 peke yake, wanasema huyu mtu anamuogopa Mungu, huyu mtu anamuogopa Mungu. Kuongea tu, ulimi, ulimi, ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema huyu mtu anafanya nini? Anamuogopa Mungu. Number 2, guard and keep your tongue from calamity. Guard and keep your tongue from calamity. Mambo ambayo yatakuua baadaye, yatakumaliza. Proverbs 21:23. Proverbs 21:23. Whosoever keeps his mouth, nasoma kwa Kiingereza. Whosoever keeps his mouth and his tongue keeps his soul from troubles. Ukichunga ulimi wako na ukichunga kinywa chako, basi kuna shida ambayo utakuwa umezuia. Bwana Yesu asifiwe. Whosoever keeps his mouth and his tongue keeps his soul from trouble. Anazuia moyo wake kutokana na shida. Shida gani? Shida ambayo ungekuwa unaongea ovyo ovyo. Unajua kuna kuongea ovyo ovyo kama mtu ambaye amelewa, hajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea ovyo ovyo. Akikuja kuambiwa baadaye uliongea hivi, anasema mimi sikuongea. Bwana Yesu asifiwe. Anakataa kwa sababu alikuwa ameweka kitu kikaharibu akili yake. Ndio unaona tunasema kwamba pombe si mzuri kwa mwanadamu. Pombe si mzuri kwa mwanadamu, inageuza nini? Akili. Bwana Yesu asifiwe. Tumeandika hiyo. Alafu ingine ni Proverbs. No, Proverbs umesema 1 Peter 3:10. Petero wa kwanza mstari wa 3:10. Acha nisome hiyo. 1 Peter 3:10. 1 Peter 3:10. 1 Peter 3:10. Kwa Kiingereza inasema, for he that will love life and see good days, let him refrain his tongue from evil. Are you getting me? And his lips that they speak no ill or deceit. Let me read in Swahili. Kwa maana yeyote apendaye uzima na kuona siku njema, Kama wewe unapenda uzima, kama unapenda maisha, kama unapenda uzima ule ambao tutaenda kuona baadaye, baada ya nchi hii, basi na uchunge ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Biblia imesema, na uchunge ulimi wako. Tuache kuongea ovyo ovyo, tuyapime maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi auzuie ulimi wake usinene mabaya. Si mimi, ni Biblia imesema, na midomo yake isiseme hila, deceit, hofu. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting what the Holy Spirit is saying? Uzuie ulimi wako kwa kuongea maneno mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine shetani anawajaribu wana wa Mungu, na hiyo ndiyo kazi yake. Sometimes si lazima aruhusiwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakujaribu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano kidogo nimesema, unaweza ingia pale kwa matatu, mtu apite tu na kukanyage tu, ni kimakosa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuwa nikitoa hii mfano mara mingi, kimakosa tu, ni majaribu ambayo shetani ameamua asubuhi asubuhi, baada ya kuwa na Roho Mtakatifu katika nyumba yako na umesema haleluya, unaenda kupanda gari ukiimba ndani Yesu ni Bwana. Shetani anasema utaniona leo. Unapita tu, mtu alikuwa anatoka akuelewa, akujua, anakukanyaga ka. Unasahau ulikuwa na Roho Mtakatifu. Unamwambia, kwani unanikanyaga kama nani? Oh, ndugu, pole pole, ni wewe umeanza tangu lini? Pole ikawa ni wewe, na umeambiwa pole, na uachii tu hapo. Unamwambia una macho, uliumbiwa macho ama uliumbiwa gololi ama ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ama ni vikombe huko kwa hiyo kichwa yako, yaani inaanza kuji mpaka yule anasema, je, ndugu, si nimekuambia pole, toka hapa. Kitu gani? Yule ambaye anakujua hapo ndani, labda au kujua kama yupo. Unajua wale wanatujua kama tumeokoka, wakiwa tunaenda chini ya maji, ako nyuma yako, anasema huyo ndugu ni yule alikuwa anahubiri Sunday. Eh? Huyo ni yule alikuwa ameimba, ameambiwa pole na amekataa. Maombi ambayo umeomba asubuhi, shetani alikuwa amea time yamekatika. Before useme oh, Mungu nisamee, ako katika kiti cha enzi, amezuia yale maombi yote. Bwana Yesu asifiwe. Malaika alikuwa ameachiliwa na baraka yako, ameiweka hivi, iko baraka hapa, iko na sword, anateremuka akupatie. Nafika juu, anasema hapana, wewe simpatia, huyu ni mtu mwovu. Bwana asifiwe. Huyu ni mtu mwovu, wanadanganya malaika, anaenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu kidogo tu shetani anaweka mtego, ndio inaitwa mtego wa mhalifu. Anaweka mtego polepole, unaingia kwa mtego bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wangapi hapa wamewahi kukanyagwa na wakaambiwa pole na wakanyamaza? Sema it's okay ndugu, it's okay. Kuwa gentleman. Unasema, oh sorry I didn't see you. It's okay, it's okay, thank you. Ni wangapi? Aya, kumbe hapa watu wameokoka. Watu wameokoka. Bwana Yesu. Haleluya. Mpaka watoto, watu wameokoka. Kwanza watoto pale shule, endelea hivyo. Ile pia group isiwashike. Bwana Yesu asifiwe. Eti mchongoano, achana na mchongoano, si mambo ya Mungu. Eti uko na kichwa kama nini? Nani alikwambia hii kiumbe ya mtu iko na kichwa vile umemchongoa? Hii mchongoano, achana naye. Watoto mmesikia? Blessed. Mmesikia? Eti unachongoa mtu. Na Biblia imetuambia tumeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Yesu asifiwe.
Amen.
Eti nyinyi wote kwenu ni giza.
Bwana Yesu asifiwe. Eh? Si tumekubaliana si maneno ya Mungu hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akaamua anamuumba mwanadamu, na sijui ilitokea aje, lakini Mungu anajua. Akasema huyu awe mzungu, huyu awe Mwafrika. Bwana Yesu asifiwe. Mzungu awe mweupe, lakini si mweupe. Ile kala ya wazungu ni gani? Kusema mweupe si ni hii kiti. Mbona tunawaita weupe? Maji ya kunde. Kama ni nini? Okay, nitumie mweupe. Mzungu awe mweupe, Mwafrika awe mweusi. Tena mweusi ti ti ti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaangalia hivi akafurahishwa na Mwafrika. Akafurahishwa kwa sababu Biblia inasema baada ya Mungu kuumba aliangalia akasema yote ni sawa. Akafurahishwa na kila aliumba, including mwanadamu. Alafu wewe ni nani? Unamwangalia mwanadamu unasema huyu hakuna sura kama nini? Ulimi. Umeanza kutumia ulimi vibaya. Hiki ambayo unasema kiko na sura kama nini, ndicho mfano wa Mungu. Kila mtu hapa si hakuna sura tofauti. Huwa sisi wanadamu tunatofautishwa na sura. Sura. Hakuna mtu akona sura ya mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mtoto wako iko, but there must be a difference. Kuna ndugu wa toka nitoke, lakini kuna difference. Usiite mwanadamu mwenzako maneno ambayo hayastahili. Utaionea mbinguni kwa view sasa. If I can use that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanapoimba wakienda, wewe uliita mwanadamu umbwa na ukasahau. Ni vizuri kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu wangu, nisaidie tu, nisamee kwa dhambi zile ninazijua, unazitamka. Zile zingine hausijui, unamwambia Mungu nisamee tu. Na kama unaona ni vizuri, nikumbushe hiki kinywa changu tena kikaweze kuomba msamaha. Wewe utafika pale mbinguni unatembea tu. Owendase, owendase, omajina. Unawafuata tu, unaona wanafunguliwa ukienda, unasema Yesu ni mzuri. Mimi nimeokoka kitambo, niko mzuri. Ulisahau uliita mtu umbwa. Unaenda tu, unaenda tu. Unafika, kitabu kinafunguliwa. Yesu anakuambia sikujui. Unaanza kulia, Daddy, haunijui namna gani? Kitabu kinafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati uliita mtu umbwa na Mungu hakuumba mtu umbwa, aliumba mtu mfano wake na hukuomba msamaha. Sikujui. Immediately umeambiwa sikujui. Unajua ni nani anakukujia? Shetani anakutoa hapo na nguvu. Mapepo yako hapo, viumbe vingine hujawahi ona. Kama kuna vitu unatakikana kuita vina sura, si wanadamu, ni mapepo. Hawana sura. Wacha kujiambia shetani anajifanya tu anavaa suti anatembea hii barabara. Nenda pale useme in the name of Jesus. Atakuwa ile sura yake na atoroke. Hatatoroka kama mwanadamu. Nisikize. Hatatoroka kama mwanadamu. In the name of Jesus. Lazima ageuka awe sura yake ndiye aende. Kuna mfano hapa tuliambiwa na pastor na niliwaambia hapa kitambo. Kuna watu wako na neema ya kutembelewa na malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And again it needs what? Discernment. Siku moja shetani akajifanya malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akajifanya nani? Malaika wa Mungu. Naye akakuja hiyo siku. Amevaa nguo refu nyeupe. Imefunika wapi? Miguu pale chini. Akamkujia. Akamwambia mimi ndiye Yesu. Sio nimwambia Yesu ama malaika, hivyo tu. Huyu akaanza sasa aongee na yeye kwa sababu amezoea kuongea na Yesu ama malaika.
Malaika. That's why tunaomba tutembee katika Roho Mtakatifu kila wakati, in the Holy Spirit, maana atakusaidia. Roho Mtakatifu ndio husaidia wanadamu. Akasikia sauti inamwambia nyororo, tafadhali angalia miguu. Vile aliambiwa angalia miguu, upepo ikatoka from nowhere ikainua nguo juu kidogo. Ni mwanadamu lakini hana mguu wa mwanadamu. Shetani cannot be 100% when it comes to you. Lazima awe na kasoro fulani. Kumbe miguu yake ilikuwa sio ile ya punda kwato. Anakanyaga hivi kwato. Sisi wanadamu tunakanyaga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema in the name of Jesus. Ndio akageuka akawa kitu kingine akatoroka. The Bible says in the name of Jesus every knee should bow of the things in heaven, of the things on earth and under the earth. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu linapotamkwa mbele ya shetani na mapepo yake, lazima waanguke ndio watoroke. Bwana Yesu asifiwe. Discernment ilimsaidia huyu. Bwana asifiwe. Sisi wote tumemwona shetani. Mtaanza kushtuka, "Hey, wapi mimi sijamuona." Labda wewe ni kipofu ndio utamuona. Sisi tunaona wanadamu. Kwani hao wanadamu unakutana nao wote, nani alikwambia ni watu? Wengine ni mapepo. Wengine ni mapepo. That's why it needs us to have discernment. Discernment. Mapepo. Wengine ni mapepo, unapita tu unasema, "Ai, ameumbika." My friend, unaambia pepo ameumbika. Pepo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, "Ai, ameumbika." Joshua, pepo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutamani chochote tunaona dunia kinatembea kama ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na discernment, Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo wakati alipokuwa anaenda mbinguni, alisema siwezi nikawaacha kama yatima, nitawapatia Roho Mtakatifu awe msaidizi. Ukitembea katika Roho Mtakatifu, my friend, wakati utakutana na shetani kwa mfano wa mwanadamu, kwa sababu yeye ni si mwanadamu, yeye ni kiumbe, is a spirit. Roho Mtakatifu atakwambia fungua macho, angalia macho yake. Anapojifanya Yesu, Yesu anakuwa na macho mororo yenye amani. Ukiangalia kwa macho tu hivi utasema ni kiumbe kina uhai hiki. Tumpende Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Atatusaidia hata katika ulimi tunayoyaongea na tunayoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tutafika mahali Yesu anataka tufike. Bwana asifiwe. Unaposema kama asubuhi tumeomba sisi ni wabarikiwa, Bwana Yesu asifiwe. The next minute unasema hiyo baraka sioni. Usitarajie. Yaani ulimi umenena baraka, wewe ni wewe uko na baraka. Alafu the same same thing. Ulimi huo huo unasema mimi si mbarikiwa. Mungu apendi mtu wa mara mbili ambaye si cold si warm. Kama ni warm simama, kama ni cold simama. Call a spade a spade. Si wewe ni kijiko ya kukulia mara ni spade. Mara my friend, mbingu utaionea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. For he that love life and see good days, let him refrain tongue from evil and his lips that he speak no guile or deceit. Number three, your tongue may make you to be fear. No, sorry. Your tongue may make you to be far away from God. Your tongue may make you to be far away from God. And that is the truth. Ulimi wako utakufanya uwe mbali na Mungu.
Ni kwa nini wanadamu? Maana Mungu wetu, Biblia inasema Mungu wetu ni mtakatifu. I am holy. The book of Leviticus. I am holy. So be holy as I am holy. Mukuwe mtakatifu vile mimi nilivyo mtakatifu. Chochote ambacho ni kichafu hakiwezi kikaribia Mungu, lakini kitakaswe kwanza ndio kikaweze kumkaribia nani? Mungu. Ndio maana mtu anapookoka anatakaswa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina lake linatolewa katika kitabu cha mauti, alafu linaandikwa katika kitabu cha uzima. Mweupe. Safari inaanza. Na hapo hapo shetani anasema lazima nikurudishe mahali ulikuwa. If you cannot guard your tongue, my friends, shetani atakurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake ni akurudishe upotee. Shetani si mwanadamu, hana huruma, hana huruma. He hates human beings kabisa, hana huruma. Unapodanganya unamfurahisha shetani. Unapokataa kudanganya unamfurahisha Mungu. Unapoiba unamfurahisha shetani. Unapokataa kuiba unamfurahisha. It's a vice versa. It's totally opposite from God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mtakatifu, shetani ni kiumbe kichafu. Mungu ni wa haki, shetani si wa haki. Anakuja tu na kudanganya na kudanganya na kudanganya, lakini anaangalia roho yako aimalize. Bwana Yesu asifiwe. Kama saizi tunaelekea Christmas, kuku watadanganywa, wacha niwaambie, kuku watadanganywa. Ha? Nakupenda, nakupenda, kuku, Joyce, nakupenda, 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 kitoweo mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo shetani anafanya mwanadamu. Unajua nakupenda, nitakuachia hii. Ni nini unataka pesa? Nini unataka gari? Nini unataka nini? Unapewa vitu za haraka haraka. Anachunga, anaangalia maisha yako, anakumaliza. Kienda kuzimu, hautajua kwamba utaona pale kiti chake kiko pale, unaangalia sura si sura, kitu si kitu, unasema huyu ndiye yule shetani ilikuwa natumikia. Anacheka anasema, come to my kingdom, you will suffer forever and ever. Hauna uwezo wa kuingia kutoka pale. Bwana Yesu asifiwe. The same way unapoingia mbinguni, Biblia inasema Yesu atakupangusa machozi na akwambia katika uzima wa milele. Uzima wa milele ambapo hakutakuwa na mambo yoyote. Lakini pale na wanadamu tuache kudanganyana. Bwana Yesu asifiwe. Pale kuzimu ni mambo mengine tofauti sana. Ukikufa tu saizi, na huwa anasema kila wakati, when you die right now, I wish one day mtu atakufa hapo na ufunguliwe macho. Utaona vile anahangaika. The spirit knows. The soul knows mahali inaenda. Inaelewa wewe haujafa, lakini ufunguliwe macho ya kiroho. Uone how that spirit inahangaika. That soul, let me call it a soul. Inahangaika. Because anajaribu kwenda hii njia nyembamba, anajipata ameenda hii. Anajaribu kwenda nyembamba, yani unapelekwa tu. Yale matendo yako dunia hii ndio yatakupeleka pale kuzimu. Biblia inasema kwamba njia ni mbili. Aliyekufa katika Kristo ambaye aliuchunga ulimi wake, unapokufa unafuata tu njia nyembamba mpaka inakupeleka kwa Yesu, unapanguswa machozi, unaenda mbinguni. Aliyekufa mwenye dhambi, unajipata tu unafuata ile njia refu. Wengi wako hapo. By the way, unajua unaangalia unasema, hii njia haina mtu. Hata wewe hii dunia, tuseme tu kwa ukweli, hii dunia mlikuwa mnatembea wengi. Wengi wafuate hii njia. Hii ingine hakuna mtu anaenda. Wewe utaifuata? Ni dunia sasa, tutoe spiritual. Tuwe sasa wanadamu. Watu wote wamefuata hii. Useme mimi siende hapo, niende hapo. Haina mtu. Hivyo ndivyo itakuwa. It is automatic. Unaangalia hivi unasema, hii njia haina mtu. Hata haina ile Nyayo. Tunaita nyayo, footsteps. Haina, because kwa kuingia mbinguni is once. I don't know mmoja kwa maelfu. Mbinguni ni mbali wanadamu. Unafuata unasema, hii ndio ile tuliambiwa ya kupotea. Lakini aliyemjua Mungu lakini akateleza kidogo, atajua hii njia ni ya mbinguni. Lakini upepo unakufuruta kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hakika mimi nimepotea. Kwa sababu wewe ulikuwa unajua Mungu na njia ni mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusaidiane, tuchunge ndimi zetu kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Your tongue may make you to be far away from God. Tusome Proverbs 6:16. Proverbs 6:16. Proverbs 6:16. Proverbs 6:16. Proverbs 6:16. Usijali, nitamaliza kwa wakati ufaao. Proverbs 6:16 mpaka 19. Tumefika pale. Inasema haya ni yale mambo tunayajua Mungu hapendi. Badala nitafute mahali ulimi umeongelewa, wacha tu nisome yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inasema hivi, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya kiburi. Na tuliambiwa ulimi uko na kiburi. Macho ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui macho ya kiburi inaonekanaje?
Kiburi.
Macho ya kiburi, macho. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi udanganyao. Ulimi umeongewa hapo? Yaani Mungu hapendi ulimi unaodanganya. Bwana Yesu asifiwe. Unadanganya tu. Wewe unaenda pale kazini umechelewa. Na ulichelewa tu kwa kujua. Alafu unasema mkubwa anakuuliza, "Ai, mbona umechelewa hivi?" Nakuandikia barua wewe. Kwa sababu unaogopa mkubwa na kazi yako bila kumuogopa Mungu. Unasema mtoto wako alikuwa mgonjwa nikampeleka hospitali, umewekelea mtoto mgonjwa. Dhambi mara mbili. Kama kuna kitu jiwahi gusa ni kuweka watoto wako mahali hawatakikani. Akiwa mgonjwa alafu unaanza kumulilia Bwana. Nishakataza watu hiyo. Ama mwingine anasema, mwingine alisema unajua mimi siwezi sema watoto ni wagonjwa, nasema mimi. Kwani wewe uko na tofauti gani? Ati unajua nilikuwa mgonjwa nikapitia hapo hospitali nini? Okay, sawa. Dhambi, ulimi. Na hapa ndio maana Biblia inasema ulimi ufanyao nini? Udanganyao. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mipango miovu, miguu iliyo mnyepesi kukimbilia uovu, shahidi wa uongo ambaye humwaga uongo. Hapo nao ni ulimi. Wewe unapewa pesa, unaenda pale kotini uwe shahidi wa uongo, eti umepewa pesa mingi, mbinguni utaionea mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanasema tachukua pesa tena niombe msamaha. Mungu si ndugu yako. Kabla utenda alikuwa anajua mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ya kusudi, yani ya kutenda kimakusudi. Yaani umejisemea eti nitafanya tu. Unajiongelesha, unafikiria Mungu asikii. Mungu husoma mawazo. Mungu husoma mawazo. Kabla uongee alikuwa anajua unapanga nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. A false witness. Wengi wamepeleka watu pale jela, wamefungiwa prison, hawana hatia.
Kwa sababu ulipewa pesa ukaongea uongo, mtu akafungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu apendi mtu huyu ama kitendo hicho hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu ambaye huchochea fitina kati ya ndugu, kuchochea fitina. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka kwako unaenda kwa ndugu yako, unaenda kusema fitina, fitina. Mambo, unajua fitina ni maneno hayapo. Okay, yanaweza kuwa, lakini lazima masiugo uende kumwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ukae tu kwako na amani. Ikuume unasema Mungu finyilia, finyilia. Inakuuma tu lakini sema Mungu finyilia. Kutoka miguu yangu usitoke hapa. Lakini wewe unatoka kwako unaenda kwa mwenyewe unampelekea fitina. Si mimi, Biblia imesema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi. Haleluya.
Amen.
Tena wale mnaandika andika James 1:19 to 22. Hatuendi kusoma hiyo. James 1:19 to 22. Yakobo 1:19 mstari wa mpaka 22. Yakobo 1:19 mpaka 22. Ya nne, failure to guard your tongue will lead to destruction. Hii nayo ni ukweli mtupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I repeat for those who are writing. Failure to guard your tongue will lead to destruction or judgment. Failure to guard your tongue will lead to destruction or judgment. We can read that in the book of Psalms 71. No. Psalms 52. Psalms 52, 2 to 5. Huh? Psalms 52, 2 to 5. Psalms 52, 2 to 5. Nitakasana haraka kwa sababu ya wakati. Psalms 52, 2 to 5. Inasema hivi, ulimi wako upanga mashauri mabaya ya maangamizi. Wewe mashauri mabaya ya maangamizi ni kama wembe, ndio hii nilikuwa nimemwambia, ni kama wembe mkali, ninyi mfanyalo hila. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda mabaya kuliko mema, uongo kuliko kusema kweli. Hayo yote ni ulimi. Ulimi unapenda uongo, unapenda kuongea mabaya kila wakati. What kind of percentage ya baya ambayo unaongea badii? Unaweza pata mtu anaongea 99% mabaya. Bwana Yesu asifiwe. 99% unaongea mabaya, badala uongee yanayomtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutajizuia kwa hayo. Haya maneno naomba yasipite hapa, yatokee huko. Yakipitia huko ama huku, naomba yakae. Ndio tukumbuke baadaye, because tutasaidiwa na haya maneno. Dunia hii wanadamu si kwetu. Sisi ni wapita njia. Huwa anasema kila wakati, utakapofikia hatima yako, basi wewe utatoka. Uwe ni mtoto, uwe ni mtu mzima. Utakapofikia hatima yako na utatoka kwa njia, utaacha wengine wakiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Si kwetu, kwetu ni pazuri pale mbinguni, mahali ambapo tulitoka. Dunia hii iko na maovu mengi. Tusipoangalia huu ulimi, basi kuna mahali ambapo tutafika tutokee kwa njia na tutajipata mahali pabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali tushike haya maneno Roho Mtakatifu anatuambia, ndio siku moja tukaweze kufika mbinguni. Haya maneno mazuri na maneno matamu, sijui ni kwa nini mtu alale. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho Mtakatifu anatuongelesha one day tukaweze kufika ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Number 5. Use your tongue to worship God. Tumia ulimi wako kumwabudu Bwana.
Badala ya kutumia ulimi kusengenya watu, kutumia ulimi kusimanga watu, kusema uongo, kuwa shahidi wa uongo. Pale kazini, mahali unafanya kazi, iwe ni biashara ama mahali popote, hauna mazuri ambayo unaongea, ni uongo mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuza bidhaa unafanya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unakula mara sijui 100 na. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile sheria inatakikana. Of course we do business for a profit, lakini kuna profit ingine which is exceeding ambayo Mungu hataki. Bwana, yani si Mungu hataki, unanyanyasa wengine ndio ufanye nini? Ndio upate. Mnanielewa wale mnafanya biashara? Sisemi kwa ubaya. Unanyanyasa mtu ndio upate. Wangapi wanauza makaa? It's a very good example. Wangapi mnauza makaa? Ule mkebe ulitengenezwa kutoka kwa factory ukiwa sawa. Unakuja unatafuta nyundo, pa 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 pa, unagonga unagonga. Makala 5 inaingia ndani badala ya 10. Je, huu ni ukweli mbele ya Mungu? Mimi sijui. Mtajisemea nyinyi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui. Mtajisemea nyinyi wenyewe. Nilikuwa najiuliza kitambo sana, kwa sababu sijawahi ona mkebe wa makaa ambao hujagongwa. Labda ni sheria, ama niache wanadamu. Labda ni sheria. Ni sheria ya makaa ya nini kugongwa. So to be a genuine person, kama makaa ni 70, basi usigonge ule mkebe, uuze 100. Na itanunuliwa. Uza 100 na hujagonga, ongeza 30 shillings na hujagonga, and be genuine. Sema mimi makaa yangu ni ya mti fulani, makaa yangu ni hivi hivi, biashara yako itainuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa unapata tumejaza uongo. Wakati tulikuwa shule pale primary school, tulikuwa tunauziwa miwa, tunauziwa avocado, tunauziwa mapera, tunauziwa nini, hapo tu nje ya gate. Ukiwa na shilingi yako, mkiwa break unanunua, unamumunya before lunch, mkimbie nyumbani la muende kuona mami amepika nini. Ama mkitoka lunch, ama unaweza sema mimi niko na shilingi 10, mimi ni mdosi leo, siendi lunch. Utanunua muwa, ununue avocado. Sasa kulikuwa na mama mwingine pale, akiona avocado zile zimeiva zimeisha, analeta, anashika, shika, anashika ile beach mpaka inakuwa nini? Inaiva. Anakuuzia. Ukikata tu hivi ni kama ni riba. Ukiweka kwa mdomo ni kali. Mapera alikuwa anauza ni hivyo. These are the kind of business I'm saying. Kama haijaiva, haijaiva. Mwambie haijaiva, eka kwa nyumba yako, ive uende ku. You need money, but the product you are selling ni off. Yes, maybe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe umefinya, umefinya, umefinya. Pole sana huyu mama alikuja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa ni wa usiku hatari sana wewe. Ukicheza na yeye anasema ufiki kesho. Na kama una Mungu hautafika. Kuna Wakisii hapa apart from hawa kwetu. Hautafika. Hizi vitu siko, usidanganyane. Kama huko kwa Mungu, wachawi wanaweza katisha maisha yako mapema. Something we call what? Premature death. Yaani huku umefikia na huku ana Mungu, shetani anakuiba. Sasa hiyo ndio ya shetani kukuiba. Anakutoa kwa njia, anapeleka kuzimu. Because sasa utaingia mbinguni namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Unaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio hao alikuwa anasema ufiki kesho, ufiki. Wao ndio walipea mtoto mwingine mua. Acha niachie hapo kwa sababu itawekwa kwa social media. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na ngani. Tusome tena Hebrews 13. Oh, mmesoma hiyo 71 verse 8. Psalm 71 verse 8. Use your tongue to worship God. Psalm 71 71. Enda tu hapo mbele kwa 52 71 71 71 71 71 58. Ruth, tunaenda leo, nilisahau kukuuliza. 71 58, eh? 71, sorry, sio 71, 71 8. 71 verse 8. Inasema kinywa changu kimejazwa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Daudi anasema. Haya ni maneno ya Daudi ambayo yameandikwa na yeye kupitia Roho Mtakatifu. Kinywa changu kimejazwa sifa zako, nikitangaza utukufu wako mchana kutwa. Yaani yeye anasema kinywa chake kimejazwa na sifa za nani? Sio za kumusifu shetani, za kumsifu Mungu. Anasema sifa yake mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni wakati gani unaimba sifa za Mungu? Bwana asifiwe. Wengine hapa mkikosana ndio unaweka wimbo, hata kama ni ya Mungu, ndio uonyeshe yule sijakasirika, lakini ndani umeosha. Sisi ni wanadamu, tuseme tu ukweli. These things are there. Kwa sababu anakujua umeokoka, huwezi weka ya the other kingdom, unaweka hii. Na tena unatafuta ile ambayo inamugusa. Unatafuta wimbo fulani inaongea juu yake. Na unaiweka na unarudia mara mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye asikie. Sema nataka asikie bila anatajwa. Hapa ni kumsifu Mungu ama ni kisasi? Nataka mnisaidie. Si ni kisasi tu. Yaani ni vile kama wewe kinywa chako unaweka wimbo na wimbo inakugusa, unasikia kumbe hii wimbo ina. Na mimi hapa kuna wimbo nilikuwa nimeimba kitabu hata sijaiweka kwa social media. So yesterday nilikuwa napitia pitia Biblia hapa, niko na vitabu hapo, Biblia zangu hapa. Nikasema si niweke wimbo. Nikaweka wimbo yangu ikafikia, ikaanza kuimba. Ilipofika karibu na mwisho, nikasema kwani hii wimbo iko na message ya maana na ni mimi nimeandika. Na ni miaka karibu miwili sasa tangu nitoe wimbo. So, kumbe hii wimbo ina, yani maneno yote yametoka kwa Biblia. I was like, huh? Unaona sasa, hivyo ndivyo unamgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuongea na watu, jaribu kuongea mambo ambayo yanamsifu Mungu, hadi huko ndio wajue wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sie tunakuwa kama vidole, niliona watoto wanasahau tulikuwa tunahesabu kitambo. Togende. Arali. Msijali wale wengine. Yaani wacha niimbe kwa Kiswahili. Twende wapi? Kuiba. Tukishikwa. Huyu akasema mimi siko. Yaani nani alianza hii maneno? Nani alianza? Kwa kwenda. Lakini tena hana makosa. Alisema twende. Huyu akauliza wapi? Huyu mbona alisema twende kuiba? Huyu akasema na tukishikwa. Na huyu akasema mimi siko. Yaani ni vitu tu za utoto, lakini in the real sense inaweza kukuelimisha. Kwa hizi vidole vitano wewe uko wapi? Haya, tutoe hii ya tano. Hizi nne wewe uko wapi? Wewe ndio ulisema twende. Labda alikuwa anamaanisha twende kanisani tumwabudu Mungu. Ama in the real sense twende tuibe. Twende to do witnessing. Huyu hana makosa yoyote because aliuliza ni wapi. Kidole cha pete hana makosa. Alisema ni wapi? Kuna hii kidole ingine ambayo ishara yake si nzuri. Si mnaelewa?
Sitaki kuinua. Ishara yake si mzuri, na akasema twende kui. Na shetani akachagua hiyo kidole kwa ile ishara ingine. Si mnaelewa? Na huyo akasema na shikwa. Tena sema mimi siendi. Basi usiende kwa mvuto wa watu, lakini wewe nenda kwa neno la nani? La Mungu. Twende wapi? Ana makosa wapi? Haya, evangelize twende. Kumwabudu Mungu twende. Kuimba mimi sitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 71 verse 8. Halafu musome Hebrews, andika Hebrews 13:15. Hebrews 13, wana ambao mnaandika Hebrews 13:15 inasema kwa Kiingereza, by him therefore let us offer the sacrifice of praise to God continually. Let us offer a sacrifice of praise continually. Yaani asako. Unaanza kwenda sako. Unafikanga mwisho mtoto. Ukianza kwenda sako, iko na kikomo ya mwisho. Continually. Bwana Yesu asifiwe. Halafu inaendelea kusema that is the fruit of our lips. Lips, the fruit of our tongues. Huh? Giving thanks to his name. Bwana Yesu asifiwe. Give him a sacrifice of praise continually. That is the fruit of our lips. Giving thanks to his name. Hallelujah. Maneno mazuri sana. Hebrews 13, mumeandika hiyo 13:15. Ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Ya mwisho inasema use your tongue to destroy the works of the devil. Haijasema kuharibu kazi ya mwanadamu. Lakini kama mwanadamu is an agent of the enemy, basi na hiyo kazi lazima iharibiwe. Maana Biblia inaniambia ni namna gani? Do not die, do not, ile ya witch inasema namna gani? You shall not die, a witch to do what? A witch to live. Your interpretations might be different from mine. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nani anataka kukufa? You want to die? You want to live a miserable life? Kama vile wa Nigeria wanasema. Washawahi wa Nigeria wanasema? Eh? What kind miserable life? Uko na nini wewe kuniambia? Eh? So you cannot live such a kind of life na yule mchawi, umenielewa? You know what to do. Use your tongue to destroy the works of Psalms 82 verse 6. Hatuendi kusoma hapo, mnaielewa. Psalms 82 verse 6. We are gods. Sisi ni miungu. So we can destroy the works of God using this one. Because our God created, we can create something. Wakati Biblia inasema sisi ni miungu, Mungu wetu mkubwa ni Mungu aliye juu mbinguni. Kila anatenda tutatenda. Yesu Kristo alipokuwa dunia hii akawaambia, do not be afraid, only believe. Mtatenda mema haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na alisema hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Halafu Matthew 10 verse 1 ni ile ambayo tulisema asubuhi. Matthew 10 verse 1, mwende msome hiyo. Nayo inasema kwamba tumepewa nguvu na mamlaka kuharibu kazi zote. Kwanza ile inasema mzuri ni Luke 10 verse 1. Luke, no, Luke 9 verse 1. Andika Luke 9 verse 1. Hiyo ndio inasema kuharibu nguvu zote za mwovu Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halafu muandika hapo Luke 10:19. Bwana Yesu asifiwe. Use this one now to destroy the works of the enemy. What are you using to destroy? The tongue. Ulimi. Use your tongue to destroy the works of the enemy.
That's why in the morning when we are here, you heard us pray. Those agents of the enemy that has been sent in this place, we destroy their powers. We destroy their mission. We destroy their vision. We destroy their powers. Now, we are using this one to destroy. You can also include Jeremiah 1:10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can even include that. There are so many that you can use to destroy the works of the devil. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Situmie zote hizo. Matthew 10 verse 1, Luke 9 verse 1, Luke 10 verse 19, Jeremiah 1 verse 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. We are not ignorant of the works of the enemy. Hiyo 86 verse 82 verse 6, hiyo Psalms inasema, I have said, this is God who is speaking this word. I have said, you are gods. You are gods. And all of you are the children of the Most High God. I am a child of the Most High God. I know that. Hata ukikuja uniambie wewe si mtoto wa Most High God, nakwambia oh, no. Mimi ni mtoto wa aliye mbinguni. Because najua neno limeniambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine tunajua na tunatolewa kwa nini?
Amen.
Kwa laini. Mtu anakuja anakuambia wewe si mrembo. And you know you are. Alafu unaanza kwenda kwa kioo kulia. Hii ni utoto. You know. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikitoka kwangu kwa nyumba nikienda kazi, I know I am smart. Hata ukitaka kunitoanisha eti uko smart, nakwambia shauri yako. Wakati nilitoka kwa nyumba, vitu zingine puuza. Utakufa bure, ndugu. Utakufa bure. Kuna watu wako dunia hii kukutoanisha, yani kukuweka chini. Once you know that, kwanza hiyo ni strategy ya shetani. Unawapuuza. Alafu unasema I am wonderfully
Beautiful.
beautifully made. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anakuambia nini ndio uanze kulia?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu unaongezea unamwambia mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. This thing you are calling ugly ni mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. In fact, hakuna ugly person. Let me tell you today. Hakuna. Ni maneno ya wanadamu ya kukuweka sumu. Wengine wameambiwa hivyo mpaka wamejiua. Ni kutomjua Mungu. Ni kutojua neno linasema namna gani. I am beautifully and wonderfully made. I am a child of God. I am a son of the Most High God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hayo maneno ni nini inaongea? Ni ulimi. Ulimi inaongea hivyo basi yatafika. Bwana Yesu asifiwe. Nena, nikimalizia, nena baraka juu ya watoto wenu. Acha niwaambie wanadamu. Nena baraka juu ya watoto. Mtoto akikukosea wacha kumuita umbwa. Basi kama yeye ni umbwa, wewe ni umbwa mkubwa. Kwa sababu umbwa anazaa umbwa. Kama nimekosea? Ng'ombe anandama ni ng'ombe anazaa. Kimuita ng'ombe wewe, sijui wewe utakuwa ndama sasa, hapo ndio sielewi. Ng'ombe mkubwa. Unaona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka hapa paka wewe. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo isitoke kwa kinywa chako.
Amen.
Shetani ni anatega. Anayashika hivyo. Kwanza ukiita mtoto ng'ombe. Wewe umewahi ona ng'ombe akienda kutafuta kazi mjini? Na siku hizi kazi zinapatikana mjini sana sana. Huyu ng'ombe atazunguka hapo nyumbani. Atazunguka hata kama amemaliza university ako na digrii 2 ama 3. Atazunguka kwa sababu ya maneno ya mama yake ama baba yake alimuita ng'ombe. Wewe ni wapi ushawahi ona ng'ombe akienda mjini? Ng'ombe anajua sisi, anajua mtoni kukunywa maji, anajua mahali anakulia nyasi. Hakuna vitu zingine anajua. Akiwa na njaa anapita na fence, anafikia mahindi. Huyu mtoto uliita ng'ombe, akiwa na njaa anajua mahali paenda kuiba. Anapasua kwa watu, anaiba vitu, anakuja anakula. Hiyo ndiyo characteristic ya ng'ombe. Acha kuita watoto wenu ng'ombe, mbwa, paka, haujielewi, mpumbavu. Alafu Anakuja ameshika mkia kutoka shule. Alafu unasema mbona umeshika mkia, unaanza kumchapa. Na ulimwambia mpumbavu. Mpumbavu hawezi kuwa number one. He's a foolish. Anashika mkia. Sisi tunakubaliana maneno. Kuna wazazi hapa. Maneno. Na kama umeita mtoto wako mjinga, enda leo piga magoti, sema Mungu, I do what? I reverse and it will be. Our God is righteous. Itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaponena mambo mazuri na ulimi, mtoto wako ni yule wa kushika mkia. Mwambie mimi sikushika mtoto, sikuzaa mtoto ashike mkia. Wewe mtoto wangu, wewe ni mwerevu, wewe ni nini? Maneno mazuri mazuri. Mupatie 1 year. Utakuwa number 1. Yeye ajui. Utarudi wewe kwa Mungu in your secret place. Mwambie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na watoto the same. Watoto asubuhi Mungu amesema watoto nena kitu. Yaani inafungua macho. Ninaona Mungu ameshuka. Watoto wananiangalia. Watoto ongea kitu. Yaani watoto mnakuja kanisani kujifunza. What I am doing kama it is biblical, you do it.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema nena. Sasa Mungu ako hapa, ametuma malaika wake. Nimefika kwa Blessed. Blessed nena, anataka kuambia, anaandika Blessed Prince Bongoye. Ana ameunderline. Nena, anakataa kunena. Anaenda kwa mwingine. Baraka imekupita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusimame katika jina la Yesu. Tusimame katika